Wakazi wa mtaa wa Premium viungani mwa mji wa Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia wamelalamikia kuharibiwa kwa vyombo vya elektroniki nyumbani baada ya mtambo wa transformer katika mtaa huo kusababisha uharibifu ambao pia ulihatarisha maisha yao. Wakiongea na wanahabari, wakazi hao walidai vifaa vyao vya elektroniki pamoja na vyombo vingine katika vyumba vyao viliteketea kufuatia mtambo wa transformer katika mtaa huo kufeli, huku wakisimulia kwamba imehatarisha maisha yao pamoja na maisha ya familia zao.
Hapa ni Premium Matisi, kijiji cha Premium Wakape. Sisi tangu jana saa 8 moto ulikuja, moto mwingi kwa stima. Moto watu wanawasha, mimi niliwasha TV. TV ilichomeka, radio ilichomeka. Watoto wanakuja jioni, hakuna kitu cha kusomea. Moto uko mwingi. Moto tulipima jana ilikuwa 360. Badala ya 240 kawaida, moto ulikuwa excess. Na hii si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili.
Wamedai wamelazimika kusalia gizani bila nguvu za umeme, huku baadhi ya wanafunzi wa chuo cha anuai cha Kitale waliokodi vyumba katika mtaa huo wakidai kuathirika zaidi, kwani wamekosa kudurusu vitabu vyao, hali ambayo inaathiri masomo yao.
Wanafunzi wa KMP tunapata taabu sana.
Ndio hiyo.
Katika kijiji
Hii moto inapotea na tuko na mtihani. This is the critical time yenye to revise na hatuwezi revise. Stima imekuja jana inapotea, inaharibu vitu. Na watu wa KPLC hata ukiwaita hawashughulikangi na hii stima ya Premium. Hatujui shida ni nini. Yafaa wakuje washughulikie stima ya Premium. Na kama hawawezi kazi wafunge hiyo maofisi yao waende nyumbani.
Na mko na connect. Wafunge.
Hakuna hizo bili zao si tunalipa, si ati hatulipi.
Wafunge.
Na wataka kushughulikia maneno ya stima Premium.
Na bili na kujanga abnormal.
Kwani shida yao ni nini?
Aidha, wamedai kwamba licha ya kupiga ripoti katika afisi ya Kenya Power mjini Kitale, hakuna hatua ambayo imechukuliwa na maafisa wa Kenya Power, huku wakitishia kuandaa maandamano iwapo suala hilo halitashughulikiwa.
Tunaandamana mpaka kwa maofisi.
Tunakuja
Kama
Kwa sasa wanaitaka afisi ya Kenya Power kuwafidia, kwani tayari wanakadiria hasara kubwa kufuatia uharibifu wa mali yao.
tulipe vitu zetu, kwa sababu sisi pia huwa tunalipa bili yao kwa wakati. Kwa hivyo TV zetu na maufa na vitu maredio, vitu zetu zenye zimeungua tumeclaim leo kama watu ya Matisi, hata sisi pia tulipwe.
na maredio chaja.
Juu wanafunzi wengi hata wako kwa NEC wenye tunaishi nao kwa hii hostel, wengine hawajapata time ya kufanya revision juu hakuna stima.
Kitendawili ambacho kinasalia kuteguliwa hapa ni je, iwapo maafisa wa Kenya Power watalishughulikia suala hilo ama itakuwa vipi? George Etyang nikiripotia simulizi ya ITV kutoka mtaa wa Premium viungani mwa mji wa Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia.